Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, huwezi amini kile ambacho Oga Obinna alimfanyia demu wa Facebook siku ya Valentine, yani siku ya wapendanao. Hii ni baada ya Oga Obinna kwenda mbele na kumpa bonge la surprise demu wa Facebook ambayo inaonyesha mapenzi yake kwake ni ya dhati, si mapenzi ya pata potea. Na inawadia baada ya kuwa na speculations nyingi kwenye mitandao ya kijamii kwamba demu wa Facebook na Oga Obinna hawapo pamoja kwa sababu hawajakuwa wakionekana pamoja, na pia waliwacha kupiga kazi pamoja, na ikafanya wengi wakaenda mbele na kusema kwamba hii ni thibitisho tosha kwamba wawili hawapo pamoja, hawapendani, yani wako in bad blood. Na pia kukawa na speculations wakati ambapo Baba County alijiondoa pale, wengi wakasema kwamba hii ni kwa sababu demu wa Facebook alianza kupiga content na Baba County, na baada ya Baba County kuweza kumtembelea ndiposa Oga Obinna akaenda mbele na kudeclare kwamba Baba County hawapo pamoja, na akaenda mbele na kumreplace na Pamela Ailal. Wengi wakasema kwamba Obinna alifanya haya yote kwa sababu ya Baba County kwa associate na Demu FB, kitu ambacho kilibainika kwamba ni uongo mtupu, kwa sababu ni Oga Obinna aliamua kumwambia Baba County amsupport Demu FB kwa sababu amekuwa akipigwa mawe na hapa na pale. Na speculations za kuonyesha kwamba hawa wawili hawapo pamoja na wapendani zilizidi kuongezeka wakati ambapo Oga Obinna alibadilisha The Week Show na kuita Zabi, na pia akaleta new host Katelo. Wengi wakaenda mbele na kusema kwamba hii ni ishara tosha pia hawapo pamoja. Kila kitu kinaonyesha kwamba Oga Obinna kwa against Demu FB, lakini haya yote yaliweza kutupiliwa mbali kwa sababu Oga Obinna na Demu FB wamekuwa wakipendana chini ya maji, ni venye tu hawataki watu wajue, kwa sababu wakienda public na kusema kwamba wanapendana na wapo pamoja, hamu ya kuwafuatilia itapungua. Ndiposa wakaamua kuweka relationship ya kwao chini ya maji, kwa sababu inafanya watu wengi kuwafuatilia kwa karibu sana, na wengi kuwafanya kuwa na matumaini makubwa kwamba hawa wawili watafunga ndoa ya maisha. Ndiposa wakaamua hivyo, na that way is very important, kwa sababu jinsi ambavyo kuko hivyo ndivyo bado wanapata maokoto, kwa sababu at the end of the day we are chasing money in the bag. Na siku ya Valentine Oga Obinna alidhihirisha mapenzi yake kwa Demu FB ya dhati pale ambapo aliamua kumzawadi bonge la surprise na kumzawadi silver chain which was very expensive gift, na pia akamwandikia message ya mapenzi pale ambapo alimwambia kwamba "I will love you forever, baby", na kwambia Team Baby wamefurahia sana kwa sababu Obinna ameamua kusema kwamba hamtumii Demu FB ila anampenda kwa dhati. Na kuna fan mmoja ambaye alienda mbele na kuuliza Demu FB hii zawadi ya Valentine alipewa na nani, na ikapelekea Demu FB kwenda mbele na kumjibu, si mnajua ni nani anapenda masilva? Na kama mjuavyo, mtu ambaye amekuwa associated na Demu FB ambaye anapenda masilva si mwingine ila ni Demu FB. Na kwambia Obinna ameamua kudhihirisha mapenzi yake kwa Demu FB ni ya kweli na ya dhati. Guys, what's your comments about this?